Of course utakuwa unamkumbuka mrembo Nana ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kipindi kile kupitia video ya Rayvanny I Love You. Nilifanya naye interview hapa, miongoni mwa interview ambazo zimetazamwa sana hapa SNS vile vile, au sio? Sasa leo ameshare video hii kupitia Instagram yake inayomuonesha akiwa na IBRAH kutoka Konde Music Worldwide ama KONDE GANG. Alafu kama unavyoona hapo, of course utakuja kuisikia kile ambacho alikuwa anakizungumza. Yeye alichokifanya baada ya kuweka hiyo video ameandika, tulishasema ni subira tu, sasa sijui itakuwaje. Anyways, we miss you nyau. Akaweka emoji za kopa, lakini pia kuna emoji kama anachekacheka hivi. And then IBRAH akaja kumjibu hapa, ameandika tu ni subira ndio, miss you more nyau. Akaweka na emoji za kopa kopa pia. So wamemisiana kwa sababu IBRAH hayuko Dar es Salaam, yuko Mtwara kwenye ushamba, funga mwaka na ushamba show ya Harmonize ambayo anaifanya kule, ameondoka na wasanii wake wote wa Konde Music Worldwide. That's why wanaandikiana kwamba wamemisiana. So ni urafiki kwa maana ya ushikaji wa kawaida. Wamefahamianaje? Ukaribu huu umekujaje? Nadhani ni maswali mengi sana ambayo hata watu kwenye comments hapa wanauliza sana.
Nafikiri baada ya posti hizo watu wengi wanajiuliza ukaribu wa IBRAH na mrembo NANA ulianza lini? Kwa sababu mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria pengine kama kuna uwezekano kukawepo ukaribu kati ya wawili hawa.
Yeah.
So inawezekana wameanza kitambo ushikaji na mpaka wanamkumbuka mtu unaandika hivyo umemiss nini. Kwa hiyo it means kwamba ni mtu muhimu sana kwako.
Yeah, wamemisiana yani.
Either ni rafiki yako muhimu sana, akiwa hayupo basi unakuwa mpweke, au ni mpenzi wako, kwa sababu huwezi mkumbuka mtu kirahisi rahisi hivi hivi, unajua zile. Kwa hiyo inawezekana kuna ukaribu ambao upo, ilikuwa hatujui. Kwa hiyo kupitia hili tumeelewa sasa.
Na unaelewa NANA sasa hivi anaigiza, yeye ni muigizaji. IBRAH ni mwanamuziki. So sijui kilichowakutanisha ni kitu gani. Nadhani hayo ni maswali ambayo tumesema hatuna majibu. Wao wenyewe of course watakuwa wanafahamu zaidi ukaribu wao umekujaje, na pengine wana mengi ya kusema. Ama inawezekana IBRAH alikuwa na video, so NANA alikuwa wako katika harakati za kufanya video, inawezekana pia video kama video vixen, yeah.
Video vixen. Tukiacha hapo, pengine kuna watu ambao wanaweza kahisi labda kuna mahusiano yapo kati ya IBRAH na NANA. Hivi ukiwatazama kidogo, ukimcheki IBRAH NANA kama ikiwa ni couple hivi, inaweza ikawa nilio
Issue ni kwamba NANA sijui kama sasa hivi hayupo kwenye hayo mahusiano.
kwenye ndoa hivi.
Nafahamu ana mtu wake.
Aliolewa kabisa yule. Yule aliolewa mke wa mtu yule.
Ilikuwa ni ndoa hivi. Yeah, kwa hiyo ni mtu wa mtu, yeah. Namkumbuka mpaka yule jamaa yake waga anampost mara nyingi. So sijui kama wameachana ama bado wako pamoja. Yeah, kwa hiyo ndio maana nasema ni ngumu kusema kuzungumza kwenye engo ya mahusiano kuhusiana na video hii.
Yaani kwamba ukiwatazama yani ingekuwa yani walivyo wanaendana.
Ingekuwa NANA yupo single ama tuseme tu tuassume kwa sababu hatufahamu maisha ya NANA sasa hivi. Ila kwenye masuala ya kuendana wanaendana sana.
Ete kweli
Alafu IBRAH unajua ni mdogo mdogo na NANA naye ana kamwili fulani kadogo alafu mrembo.
rangi
So nadhani IBRAH ilikuwa ni chaguo lake sahihi kabisa.
ile rangi unaiona ile.
Ya rangi noma.
Rangi ya mtume, maji ya kunde, udongo wa mfinyanzi, maji fulani hivi, dongo la maka lile.
Dongo la wapi?
Dongo la maka, maji ya kunde.
Ala. Bwana bwana.
Tari sana.
Nakutana na comments hapa, watu wengi of course wanatamani pengine wangekuwa wapenzi.
Yeah, unajua kwa IBRAH tangu aanze mziki amekuwa ni, unajua sio mtu wa vile, unajua?
Yaani hana vitu vingi vya kufanya kuzungumziwa zaidi ya kazi yake kuzungumza.
Yeah.
So at least vitu kama hivi vinamleta mjini kidogo, anapata hizi airtime na nini, unaelewa?
Inawezekana ikawa ndio, inawezekana bwana, you never know bwana. Unasema penzi kikohozi, huwezi lificha, na penzi kama majani vile, popote anaota vile vile.
Kuna mmoja akamwandikia anasema, naona Makonde umeshapata pazuri sasa, kazi kwako, komaa. Mwingine ameandikia umeshaanza mambo haya, wewe si mdogo jamani IBRAH, una miaka mingapi kwani? Anyway, unajua IBRAH ambavyo wanamtreat hata pale Harmonize anamtreat kama kadogo dogo fulani.
Unamchukulia mtoto.
Of course umri wake ni mdogo, sio mtu mkubwa.
Bado mtoto mdogo ya.
Yeah. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Wanatuongoza na nini? Mtaza saizi zinanyooka. Au tunaishi kwa hesabu hapo?